Dunia inachanganya. Masomo unayoyapokea maeneo tofauti tofauti pia yanachanganya. Nyumbani wanakuaminisha kwenda kanisani na kwenda shuleni utakuwa umefanikiwa kwenye maisha. Ukifika kanisani wanakuaminisha chochote unachokitaka muombe Mungu naye atatenda kwa ajili yako. Ukirudi shuleni wanakuambia soma, ukipata vyeti vizuri ukafaulu vizuri, basi watakutafuta na watakulipa mshahara mzuri, utaishi vizuri. Lakini ukirudi kwenye dunia yenyewe inakufundisha ukikitaka unachokitaka sharti tutengeneze mazingira ya kukipata, na kuna wakati tunapata tulivyovipata na hatupati tunavyovitaka. Kwa unaweza kuona unachanganyikiwa na unashindwa ujue wapi ni wapi na nani ni nani. Nikuombe tumie kitu kimoja, tumia kile ambacho kinahitajika kwa wakati huo, sio kile ulichoaminishwa. Pengine umesoma mpaka chuo, lakini sahau kuhusu karatasi lako la chuo, angalia dunia inataka nini. Ishi kulingana na wakati unataka nini. Ukizingatia sana yale wanaokuambia kanisani, kuomba unapokea, adui unayomweza usimwachie Mungu. Unaweza kupambana na tatizo lako mwenyewe. Kuna mambo madogo ambayo pengine haya ni saizi yako, unatakiwa uyapambane nayo. Kuna swala la uchumi, kuna swala la afya, haya ni mambo yako wewe. Kuna swala la mahusiano, haya ni mambo yako, sio kazi ya Mungu kukutengenezea mahusiano yako wewe na mtu mwingine. Sio kazi ya Mungu kutengenezea wewe mahusiano na mazingira. Na ndio maana unaona watu wanatengeneza gari, watu wanaleta simu, watu wanatengeneza kile wanachohitaji kutumia. Sio Mungu anavitengeneza, kwa sababu Mungu havihitaji hivyo vitu. Sisi ndio tunahitaji. Kwa hiyo tunajifunza namna ya kuimiliki dunia na kuitumia kadri tunavyoweza. Uwezekana umesoma sana, lakini umekalilishwa vile ambavyo wenzako wamefanya. Shuleni wanakufundisha kitu kinaitwa IQ, uwezo wa kutunza taarifa. Ndio maana wanakuletea mezani somo, wanakufundisha panzi ana miguu mingapi, alafu baada ya mwezi mmoja au miwili wanakuletea mtihani, unauliza panzi ana miguu mingapi. Kile kile ambacho walikufundisha ndio kile kile wanachokuletea, wakiwa na maana wanataka wakupime uwezo wako wa kutunza taarifa na kumbukumbu kwenye akili zako. Kwa hiyo ikifikia hatua unakuja kwenye maisha, hatujali kuhusu kumbukumbu zinatumika sehemu gani, tunajali kuhusu kile unachokitaka unakipataje. Kwa hiyo jifunze kitu kimoja, kwamba masomo ni mengi unayochukua kwenye ulimwengu. Kanisani wanakufundisha lao, shuleni wanakufundisha lao, nyumbani wanakufundisha wao, lakini kinachomata ni kwamba dunia yenyewe inakufundisha nini. Kwa sababu unavyoingia kwenye maisha ni wewe na dunia ndio mnakwenda kutengenezana. Kwa angalia namna gani ya kutengeneza mahusiano kati yako wewe na mazingira, kati yako wewe na watu wengine wanaokuzunguka. Hayo ndio mambo ambayo yatakusaidia wewe kupiga hatua. Tafuta mahusiano mazuri kati yako wewe na mazingira. Unataka nini? Tengeneza mazingira kwa kukipata kile unachokitaka. Unataka kwenda wapi? Je, unaenda vipi? Hayo ni swala lako, sio swala la Mungu tena. Namna gani unaendesha maisha? Maisha hayahitaji diploma. Maisha hayahitaji PhD. Ni sawa kuwa na vyeti vyako, lakini likija kwenye swala la maisha usiende kulinganisha kile ulichokisoma na kile kinachoendelea. Kuna mtu amesoma PhD ya udaktari lakini leo ni fundi garage. Cheti chake hakihusiani kabisa na maisha anaenda nayo. Lakini ukianza kufikiria na kuzingatia kwamba mimi nimesoma udaktari, nasubiri serikali niajiri, nasubiri mtu fulani anitengenezee maisha. Tuko zaidi ya milioni 60. Wote hawezi kuingia serikalini. Hakuna mtu anayetaka kukupa nafasi kila wakati. Unatakiwa utengeneze nafasi ili wale watu wengine wewe ndio uajiri. Chagua elimu sahihi itakayokufaa, na wala usikae ukisubiri kwamba pengine Mungu atakutetea. Chagua elimu sahihi itakayokufaa ambayo itakusaidia kupata kile unachokitaka. Hauwezi kwenda baharini na panga unaenda kuvua samaki, na wala huwezi kwenda porini na nyavu, kwa sababu hauendi kuvua samaki kule porini. Na siku zote sisi tunasema ukimwona mtu ameondoka na nyavu akaenda baharini alafu akarudi na kuku kwenye nyavu, jibu la haraka haraka, huyu mtu ni mwizi, kwa sababu baharini hapatikani kuku, kuku anapatikana nyumbani. Ni sawa mtu ameenda porini kuwinda alafu akarudi na ng'ombe, jibu ni wazi, huyu mtu ni mwizi, kwa sababu ng'ombe haishi porini, ng'ombe huishi nyumbani. Kwa hiyo mazingira ndiyo yanakutengeneza uwe vile ambavyo wewe unatakiwa kuwa. Hii itakusaidia sana.